Serikali hii leo imekiri kufeli katika kutoa maelezo kamili kwa Wakenya kuhusiana na mpangilio wa jinsi bili za umeme zinavyotolewa. Sasa tume ya kudhibiti kawi imeahidi kusawazisha gharama ya umeme katika muda wa miezi 3 ijayo, hatua ambayo inaonekana kuleta afueni kubwa kwa Wakenya waliokuwa wakiathirika.
I do agree and admit, Senator, with the due respect, that communication has been the main failure in this challenge, and we have really emphasized that they need to do more communication.
Ndiyo kauli ya katibu mkuu wa kawi nchini Joseph Njoroge kuhusiana na matukio ya hivi karibuni ambapo Wakenya wamekuwa wakipokea bili za juu za umeme.
The consumption in the previous months.
Njoroge aliandamana na wakurugenzi wa kampuni ya KPLC kufika mbele ya kamati ya Seneti kujibu maswali kuhusiana na taswira hii ya umeme nchini.
We have requested them to make sure that even the setting, the computer, the software on the computer gives a feedback that reflects information to the public.
Mkurugenzi wa KPLC amesema hitilafu ilitokea kampuni ilipobadilisha mtindo wa kulipa bili za umeme.
Towards the end of last year when we carried out a system upgrade and we estimated bills in the months of October, November and partially December. When we went out to read our meters, it was then evident that there are certain bills that were either overestimated or underestimated.
Aidha, akitaja kuwepo kwa mawakala ambao husaidia katika kupokea fedha kutoka kwa Wakenya.
How long is it going to take you to automate your entire system such that you do away with these agents who are making power more expensive for the consumers?
We expect that then within 2 to 3 months, the others, because of the speed and the efficiency of operations, will automatically get out of operations. We will also be looking at their contracts with a view to ensuring we take advantage of any exit clause that exists.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la kudhibiti kawi nchini ERC Pavel Oimeke amesema kuna mipango ya kuhakikisha Wakenya wanapata bidhaa hii muhimu kwa matumizi yao ya kila siku na kwa bei iliyo mwafaka ndani ya kipindi cha miezi 3 ijayo.
We want to make the tariff very simple for Kenyans to use. We want to ensure that when you spend, for example, 500 shillings to purchase tokens or pay for your electricity, within a month, the cost does not vary. So that's what we hope to do by the beginning of, by within July.
Kazogunga, Citizen Nipashe.